Fullshangwe TV, habari zaidi.
Umeme. Kenya wanafikiri kuanza kujenga kuanzia mwakani, wanafikiri kuanza kujenga. Uganda wanafikiri kuanza kujenga mwaka 2025. Na hizo ndio nchi za karibu kufikiri kuanza kujenga kufuatia sisi. Kwa sisi ni watu wa kwanza kwa nchi za Afrika Mashariki kwa kuanza na kutaka kukamilisha mradi wa kuendesha treni ya mwendokasi kwa njia ya umeme. Kwa naipongeza sana serikali kwa hatua hizi. Na ni pesa nyingi zimetumika hapa ambazo kwa kweli Watanzania wataona manufaa yake. Mradi huu una gharama ya shilingi bilioni 71.6 pesa za Tanzania. Na mkandarasi amelipwa kwa wakati, hakuna ucheleweshwaji. Na kwa hivyo nashukuru sana Wizara ya Fedha na Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha, lakini Watanzania kwa kukubaliana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo niseme mradi huu ni muhimu sana kati ya miradi muhimu ya kimkakati katika kujenga uchumi wa viwanda. Lakini jambo la pili kwa mradi huu, kwa upande wa serikali utaharakisha shughuli za maendeleo, kwa sababu treni itakuwa inakwenda kwa kasi sana, kwa Watanzania watasafiri kwa muda mfupi na kufika kwenye maeneo yao ya kazi. Lakini kwa upande wa shirika la umeme litapata pesa nyingi, kwa sababu sasa huu ni mteja mkubwa sana wa kuendesha treni kwa kutumia umeme. Lakini kadhalika shirika la reli litapunguza matumizi ya kununua mafuta kwa ajili ya kuendesha treni hizi, kwa sababu badala yake watatumia umeme. Kwa ni mradi ambao utakuwa ni mkombozi sana kwa uchumi wa nchi yetu. Ndio maana nimesema kwa kuwa wa kwanza tutatumia nafasi hii sisi kama serikali kunufaika zaidi. Utakuwa na manufaa kwa wananchi, utakuwa na manufaa kwa shirika la umeme na manufaa kwa serikali kwa kupunguza gharama za kununua mafuta. Kwa nimefika hapa kuona maendeleo ni mazuri. Kama alivyosema mtaalamu, umejengwa umefikia asilimia zaidi ya 94. Nimezungumza ni 96, mimi niseme 94. Nimwache hizo mbili. Lakini utajenga katika vituo vikubwa vinne. Wameshaanza kujenga kituo cha Pugu ambapo kutakuwa na station ya Pugu kwa upande wa train, kutakuwa na station ya Ruvu, nyingine Kidugaro na hapo Kingolwira. Wameshamaliza zote tatu, hapa ndio wanamalizia. Kama mnavyoona mafundi wanamalizia malizia. Lakini pia kwa muda uliobaki wa mwezi mmoja, kati ya tawa 455 bado tawa 5 tu, ambazo ndio maana namtaka mkandarasi asiende zaidi ya mwisho wa mwezi huu, ambapo kimsingi mkataba unaisha Mei. Kwa hiyo mkandarasi huna sababu ya kuvuka Mei kwa tawa 5 tu, na bado una siku takriban 20. Kwa hiyo niseme tu kusema kweli ni kwamba huu mradi utakamilika ndani ya muda, na wapongeza sana TANESCO na mkandarasi. Tumeanza uzoefu sisi shirika la umeme na wizara yetu kumaliza mikataba kabla ya muda wake. Na huu si mradi wa kwanza, ni miradi karibu yote tunamaliza kabla ya muda wake. Kule Geita Bulyanhulu tunamaliza mwezi huu, ulikuwa uishe tarehe 6 mwezi ujao, lakini tumeshamaliza, bado tu kuzinduliwa. Na hapa vile vile tunamaliza mapema, walau siku 5 kabla ya muda wake. Kwa hiyo ni matumaini yangu wakandarasi watafanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha mradi huu. Lakini jambo lingine, ujenzi wa treni unaendelea. Wao muda wao bado takriban miezi miwili mitatu mbele. Kwa sisi tumemaliza miezi miwili mitatu kabla ya mradi wenyewe wa reli kukamilika. Na hii tumefanya makusudi ili kusudi sisi tuanze kufanya testing ya mitambo yetu, ili treni inapokamilika katika ujenzi wake tufanye testing na kuanza kuiendesha mara moja. Kwa hiyo mimi nasema kwamba nawashukuru wataalamu, lakini nashukuru serikali kwa kutoa pesa kwa wakati, na nampongeza.